Anaitwa Hellen Muthoni. Second ni this lady anaitwa Stella Wangari. Okay, haya. It was on a Sunday. Timu Inooro yote ilikuwa pia kwa church, walikuwa wametembea kwa church fulani, alafu then pale hivyo nje walitoka nje wapigwe kapicha. Tunaona kuna ladies wako pale hivyo na pia tunaona gentlemen wako pale hivyo, tunaona Benjamin Wangari, kuna msanii ako pale, kuna Jeff, kuna Nyox Wakata, kuna Karebo Mokorino mwenyewe wa Githomo pia tunamwona ako pale, pia tunaona Joy pia ako pale hivyo, na hii group yote iko pale hivyo mazee, walikuwa pale hivyo wakijibamba wakigoja picha. So hapa tunapiga slow motion kidogo, tunaona kenye Hellen anafanya. So Hellen alikuwa anapanguza simu yake na nguo ya this lady inaitwa Stella. So Hellen akili yake hata haikuwa kwa nguo sana, ilikuwa kwa picha. So hapa hivi Hellen hata mkimuaccuse, akili yake yote ilikuwa kwa picha, and then maybe alikuwa ameshika fingerprint, alikuwa anataka kupiga picha na simu yake, so akaona apanguze kamera ya simu yake, lakini sana watu wakajudge. So kidogo kidogo hivi mwenye alikuwa anapiga picha alikuwa anapiga hii group picha tayari akaanza kuambia wasinga song. So tayari Hellen so akupeana simu yake ipige picha. Initially Hellen alikuwa anataka kupiga picha na simu yake, na ndio hii picha yenye walipiga na this beautiful energetic girl. Ehe, anaitwa nani? Anaitwa Stella. So Hellen alisema whether I asked for permission or not, whether this happens or not, whether we are friends or not, story kama hiyo. So then alisema this is very bad, we condemned this behavior, I'm serious, this is not funny. So Hellen alikuwa ameweka hiyo picha, hiyo video kwa page yake, so but still akajikomentia, alafu then ikakuwa na 428 likes and also comment. But kuna dem fulani pale hivyo anaitwa Wanjiru Zipigoge anasema Deputy Jesus huku ni wengi, na akapeana story mingi pale hivyo. Kidogo kidogo tunaona msee mwingine pale hivyo anaitwa Haron Mboro anasema personally I'm not seeing anything so bad with this kind of the lady dressed had a better fabric to wipe the camera. We don't know if they had agreed. I want to give her the benefit of doubt that she did it with her permission. So kidogo Stella pale hivyo alisema God knows us better and everything happens for a reason. It is well dear. So hapa hivi alikuwa anajaribu kukam mafans chini awaambie wacheni kukasirika. Pale hivyo Solomon Chege akasema I am humble and commit and continue a heart God does not reject. Who are we to say otherwise? Go sijui something kitu kama hiyo. Aya, Mabaraka akasema I wonder behind closed doors what you do, where I'm sure you are just a worse. So alikuwa anaambia Hellen. Then kidogo kidogo pale hivyo Karen akasema oh yeah, I was wondering why you are trading. It is well dear, na kupenda tu. Huyo dem naye ni dem roho safi, akaambia Hellen anampenda pale hivyo. Kidogo kidogo Gloria Wangui akasema hii apology yako inakaa ya yule mtu alikuwa alitukana Waruinu, sarcasm. But Hellen yeye pale hivyo chini akasema I am open to learn how to do it better, of which is well. Naye kuna mzee pale hivyo alisema Gloria Wangui, when was the first time you heard that word sarcasm? Na story ikaendelea pale hivyo kidogo kidogo, but kuna jamaa pale hivyo anaitwa Samuel alisema kitu moja, may I have a question, was it a way of promoting her? Because the woman I know in you will never do that. Maybe the mistake was the act, but the idea behind it might have been good, as it is promised driving the conversations toward the issues blah blah blah. But Hellen na yeye akamjibu pale hivyo akasema vitu zake. Damaris Maina akakuja akasema from Joy wa Macharia, she had the permission to do whatever she did. It is not it's only that the social media family didn't knew. Anyway, Hellen, you have asked forgiveness, may they forgive you. So hapa ni Hellen alikuwa amekuja ku ask for forgiveness ya mafans na kenye ile kitu ilikuwa imetrend. But anyway guys, kimbia pale hivyo kwa comment section muniambie nyinyi mnaonaje.
Yo, yo people, this is your man DJ Dimples Dimpole. Watu wengi wananiulizanga, "Hey Dimples, dread zako unazifanyangaje ndio zimaintain zikuwe fiti?" Siri ni moja. Siri ni Bounty Fame Beauty Shop.
Iko wapi? Iko hapa hivi Junction na Trade Center, first floor, room F167. Manze mimi hununuanga vitu zangu hapa hivi na mimi hutumia hii product hii ya molding gel wax. So hii inakuanga ya black sana. Mbona natumianga ya black? Because pia nywele yangu si unaona ni ya black. Alafu nikinunua nanunuanga ya one whole year. Na nayo kwa salon napata mtu wangu wa dread ananifanya retouch vizuri. Then again, maybe uko hapo hivyo umepaka nywele yako kitu inaitangwa color na utaki ile color itoke ama maybe dye. This is the only product yenye unaweza tumia ikiwa shampoo ya kuosha nayo nywele. Hata nyumbani maybe unaweza osha nayo nywele na hiyo color haiwezi toka. Again, kuna pia hii a very nice one, ni ya sulfate free, ni ya cleaning and cream shampoo. Hii kwanza inakusaidia mpaka scalp yako ikuwe soft throughout. Then maybe umetoka kwa nyumba unataka nywele yako ishine, unatembea hivi kama hii yangu venye na shine, unaweza tumia this product ya kuspray, ama pia mi hutumia sana sana this one. Hii inakuanga hadi na kasmile kazuri sana. Unaona hii iko na kasmile kazuri sana. Nikikuja tu nitumie hivi kidogo tu and then unashindwa muona Dimples anafuatafuatwa, kwani amekuwa Igonga. Maze, tumia product fiti, usikubali kutumia product ambazo zinafanya kichwa yako inuke kama pilau. Yaani unaweza pata aje ama unaweza tumia delivery aje? Maybe kwa upande ya Nyeri, all over the country, usiogope. Unapiga hii simu ama unapiga hii namba ya 0724 883 549. Unaongea na Faith, unamwambia kenye unahitaji, na pia kuna uwezo ya kukudirect kuelezee the product yenye unaweza tumia. And by the way guys, let me tell you, it's not expensive, it's very affordable. Kama this one ukuwa na elfu na mamia upuzi pale juu unaipata. Unaweza fikiria ati ni ya 10,000 z 1,000 na mamia upuzi pale juu, hata haijafikisha 1500, unabonga naye anakuuzia na bei ya wholesale. Maybe uko na shop yako pale hivyo ya dread ama shop yako ya beauty, anaweza kuuzia vitu zako na bei ya wholesale. Kumbuka namba ni 0724 883 549. Twaririe